Mamia wakulima mkoani Rift Valley wamepata hasara kubwa baada ya mazao yao ya mahindi kuozea njiani wakati wa kusafirishwa kiwandani. Hali hiyo imesababishwa na kukwama kwa malori ya kusafirisha mazao kutokana na ubovu wa barabara nyingi katika maeneo hayo. Aidha, mahindi hayo yameanza kumea baada ya kunyeshewa yakiwa njiani.
Mahindi haya sasa yameanza kuozea njiani na hata kuanza kumea, na hayana tena manufaa kiwandani. Kulingana na wenye viwanda, ni mahindi ambayo hayawezi kukubalika kufuatia unyevunyevu.
Itakuwa vigumu hata kwa mkulima, kwa sababu mkulima mbegu ikikaa sana inakuwa haitafaa kuwa mbegu. Kwa hivyo inabidi sisi turudishie mkulima mbegu yake, kwa sababu kulingana na ile kukaa kwa njia mpaka imeanza kumea, hatutapokea kama kampuni.
Na sasa wakulima wameingia hasara ya mamilioni ya pesa, kwani tani hizi za mahindi huenda zikasalia kutupwa.
Mahindi ambaye ni commercial maize ile inauzwa katika nchi ya Kenya na ng'ambo. Sasa hiyo mahindi saa hii haiwezi ikakuwa transported ikafika cereal board. Mahindi inaoza kwa mashamba na inaoza kwa barabara.
Kando na wakulima kuathirika, shirika la kusambaza mbegu za ukulima pia limeingia hasara baada ya mbegu zake pia kukwama barabarani zikisafirishwa. Na matokeo yake kulingana na shirika hilo ni kuwa huenda bei ya mbegu ikapanda na kuwatatiza wakulima. Wakulima sasa wakililia serikali kuzikarabati barabara za kuelekea viwandani ili kuzuia hasara zaidi kwao na hata kwa taifa kwa jumla, kwani eneo hili hutegemewa zaidi kwa chakula cha nafaka na uharibifu huo huenda ukasababisha njaa nchini. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.